Wamefanya kongamano mjini Garissa hii leo kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kujikinga na homa ya korona. Wasimamizi wa shirika la Search for Common Ground wamesema Wakenya tayari wamesahau hatari ya ugonjwa huo.
Ya kwanza ni kupunguza stigma. Because sasa ile iko sana ni stigma. Hakuna mtu anataka kuongea mambo ya corona. Hakuna mtu anataka kuambiwa ameshika corona. Kuna huo uoga. So the first thing is to begin to address the stigma ya watu kukubali na watu kujua kwamba hii ugonjwa ikikushika, tahadhari zake ni kubwa sana. But also tutakuwa na ambassadors, tutakuwa na watu wa jamii, the sheikhs, the young people, the women, the persons living with disability, the university. But also this project is partnering with other organizations. Kama sasa tumeshikana na Red Cross. Red Cross wako na kazi ambayo washaanza kufanya hapa Garissa kwa media. Wana promote hand washing, wana promote hand washing stations.
And the community is also afraid of the stigma that comes with you either getting corona or being sent into isolation, even if it's a negative test, even if sometimes you're told you have symptoms. So the community has been struggling with acceptance, as the most important thing that this project can help in is the information gap. We have a way of introducing the information that we've been trying to share as stakeholders on corona needs to come from the community. It needs to come from the youth in the community. It needs to come from the gatekeepers that the community listens to, like our religious leaders. So I think it's very important that this project has focused specifically on information management, which will assist us to be able to find out where the gaps of information are and where these opportunities are rising, so that we are able to find out how else we can move forward.
Mtazamaji, tunakomea hapa kwa siku ya leo kwa taarifa zetu za KTN Leo. Asante sana kwa kuungana nasi. Mungu akipenda tukutane tena hapo kesho. Jina langu ni Mary Atu.